Oya, kama kawaida nataka nikuonyeshe garden pond. Ah, eti garden pond nataka kuonyesha nani fish pond. Kuna sehemu ambayo niliweka hapa kwa ajili ya kupata samaki fresh wale sato. Ni muhimu unapata unakula samaki. Samaki wako humu unasikia ukiona vibujebuje hivyo maana yake samaki wanarukaruka juu. Nitakuwa nakula samaki. Sasa hii hapa mtu naye ndo alikaza hivi au uvivu tu. Hivi samaki anapokuja juu hivi maana yake anakuja kukamata nini? Wadudu au
Hao niliwekea chakula kidogo.
uliwawekea sasa hivi?
Eh, nitaka nione kama wanakuja.
Ila wako wengi naona.
Wanaogopa hii neti.
Wanaogopa?
Wanaogopa hii neti.
Samaki huyu hapo namuona, nawaona kabisa. Nitakuwa nagonga samaki. Umewekea chakula tayari?
Nimeweka kidogo, nitaka nijaribu kama watasogea. Kama itashindikana tutaingia kuvua, tutaingia na nyavu kule.
Sasa hivi.
Tujaribu.
Eh, mimi nataka nione samaki. Siwezi kuwa nafuga samaki afu sioni. Sasa inakuwa haina maana. Mimi ni mtu gani ambaye nafuga alafu sijui ninachokifuga ni kidude gani? Jamani, samaki wangu wako humu. Hapa tutaona samaki wa kutosha ambao samaki hawa tutakuwa tukila sisi wenyewe. Haya ni mayai yao au ndo chakula?
Chakula.
Samaki wa Oviedo bwana. Kwa hiyo hapo umeshindwa kuwapata.
Eh, hapo naona hawasogei huko.
Kwa hiyo wanajifanya wajanja.
Hebu jaribu nani kidogo hapo sogea
Eti samaki wangu wana ah, ngoja kwanza apate maji asije akafa akakufa.
samaki.
Si tunamkamata. Kwa hiyo wote wako hivi hivi.
Ah, itakuwa wote hapo hivyo.
Itakuwa wewe kwani mara kwanza ulipimaje?
Ah, yani wanatofautiana itakuwa kidogo sana.
Wanatofautiana?
Lakini kidogo.
Inabidi tujue wakoje. Sasa mimi ninachojua ni kwamba jamani, kuna maswali mimi najiuliza.
Eh.
Mtu anaposema samaki dume, anajuaje samaki kwamba huyu ni dume? Anamwangaliaje kujua huyu samaki ni dume afu huyu ni jike? Mimi hapo hapo tu ndo nachanganyikiwa. Jamani, kila kitu kina wataalamu wake. Wataalamu wa samaki naomba mniambie, unajuaje kama samaki huyu ni dume? Kwa hiyo wanarukaruka, wanagonga msosi yani. Wanavuta msosi kabisa yani. Walikuwa wanajifanya wauni, hawataki kukamatika. Sasa tumepata mmoja, tunataka tupime kilo, tuangalie na kilo ngapi. Bado vidogo, na tuna muda gani tokea tumeanza kuweka?
Hapo kana mwezi.
Wana mwezi mmoja.
Tangu tarehe 7 mwezi wa 4.
Tarehe 7 mwezi wa 4 ndo tulianza kuwaweka. Kwa hiyo hebu kibox kisimamia kule. Tunataka tuangalie. Tunataka tupime kilo. Wako wengi wanakuja kula msosi hapa, ndo nawaona wanavogonga chakula. Wanakula kabisa, wanavuta yani. Mungu ni mwema kwa kweli. Jamani, Mungu ni fundi. Haya mambo ningeajulia wapi mimi? Ah, hatari sana, wanakula msosi ila sio wengi. Niliambiwa watakuwa 1000. 1000 kweli wamo humu? Watakuwa wamekufa?
Watakuwa wamefika
Watakuwa wamefika? Eh? Ni wengi. Kwa basi tutakula vizuri. Ngoja ngoja wakamilike lakini. Ila msivue mwanze kula kabla sijatoa permission. Kwa hiyo huu mwezi wa ngapi?
Watano.
Wa 5. Mwezi wa 6, wa 7. Wa 7 nikirudi, hebu ni wa 7 nikirudi. Nikiwa narudi Dar es Salaam, wale marafiki zangu nitakuwa nawaletea samaki. Samaki mbili. Ukipata samaki moja mshukuru Mungu kwa sababu itakuwa ni upendo wa agape na kufungia samaki ambao nimefuga mwenyewe. Sato kutokea hapa Oviedo.
Umeleta mzani?
Samaki wanaokula good time debe. Samaki wa Oviedo. Basi ngoja tupime huyu samaki, njoo tupime samaki kwenye mzani hapa. Sogea. Gramu 3 au gramu 34. 34.
30.
35. Haya, ana uzito wa 35, sijui kilo, sijui gramu. Huyo harudi tena, maskini ya Mungu. Amekamatwa, alikuwa anajua anaenda kuliwa. Hivyo unajua kabisa kwamba huwa wanaliwa eh?
Eh, wanajua yeye binadamu aliwa wadudu.
Kwa hiyo wanajua adui kwamba huyu ni adui, huyu ni rafiki. Kutokea hapa kwenye garden pond ya Oviedo ambapo mtaalamu Kayombo alikuwa amekamata samaki. Nilikuwa sijawahi kuwaona tokea tumeweka humu. Wananiambiaga, wananipaga tu story kwamba kuna vifaranga, sasa sijui vifaranga vinaonekana vipi, sijawahi kuviona. Waliweka skimi nisipo. Wameweka sasa hivi nimeona wanarukaruka humu wanakula danadana. Yule chura yule pale. Chura yule umeona? Chura anakula chakula yule. Leta nani? Leta cha kumvulia chura. Kile kidude kiko wapi kile cha hivi?
Kalete sasa tumtoe chura. Chura anazingua, chura anatafuta nini humu ndani? Jamani. Ah, wanakula msosi jamani. Nafurahi sana. Samaki wanakula. Samaki hao tuwekee na maji ya kunywa. Ah, maji ni haya.
Kweli bwana yule anakula nini?
Nani chura?
Chura naye.
Chura anakula eh. Sasa lichura linaweza ikawa linanenepa humu ndani linakula misosi yangu tu. Huyu chura anatakiwa avuliwe. Eh, samaki wanavurugu mechi, nakwambia wanaruka ruka. Eh? Hapa kwenye garden pond. Sasa pale itakuwa ni upande wa pale, upande wa pale ni sehemu kwa ajili ya farasi. Ngoja niwapeleke na sehemu ya farasi, msije mkaona kama ninawadhulumu. Njooni niwalete sehemu ambako zitakuwa kake farasi watakuwa pale. Twendeni kwenye farasi. Yes, hili ni banda kwa ajili ya farasi ambalo farasi wa Oviedo watakuwa wanakaa humu. Eneo hili linabeba farasi 10. Kwa hiyo tutakuwa na farasi 10 ambao watakuwepo hapa. Baadaye tutatoa haya madude haya matofali yote yasikutishe, tunayaondoa. Ehe. Kwa hiyo hapa wanapiga koplo kwenye banda la farasi ambapo farasi wakishua watakuwa wanakaa humu ndani. Mudi, haya madude siku mnapoondoka mnatakiwa mnikabidhi bolti moja baada ya nyingine, ili kama bolti zimepotea mkanunue, mniletee bolti zangu zikiwa zimekaa vizuri. Kwa hiyo hii ni corridor ambapo farasi, hii ni corridor kwa ajili ya kuwahudumia, wana vyumba vyao. Kwa hiyo hili ni ghetto. Kwa hiyo hapa pana vyumba. Kwa hiyo hapa tutapasawazisha vizuri, tutapaweka patakuwa safi, alafu tutaweka paving. Hapa zinapigwa koplo moja za kufa mtu. Koplo zinanyoka eh? Tukiweka ile nini wanaita? Ile kona inaitwa nini ile? Engo. Tukiweka engo zinakubali koplo. Farasi lazima waishi kishua. Farasi wa Oviedo wanakaa vizuri hapo koplo. Huyu ndo mami. Mami koplo ananyosha. Ila yule kule yule sina pale na mashaka. Nimeona sehemu pale sijaona koplo kama imenyoka. Mami naomba nipite. Eh? Sima michuzi hayo. Kibox njoo nifuate. Kwa hiyo koplo kitu kinapigwa hapa. Kwa hiyo pale juu itakuwa imeandika Oviedo Stable. Na kamera iko hapa. Kamera hii kazi yake ni kuangalia mimi nikiwa sipo, naangalia kwa kutumia moja kwa moja kutokea huko. Nakuwa naangalia ili mambo yawe fresh. Kwa hiyo hizi ni paving. Hivi leo hamjafyatua? Hizi ni paving ambazo zitawekwa pale kwenye kipande cha kuingia kwenye nini? Kwenye farasi. Kwa hiyo unapata kitu katika ubora, unapata kitu kizuri, kitu kinaenda fresh. Kwa hiyo hii ndo Oviedo, na huu mti tulioweka hapa, hizi pembeni tumeziweka haziko serious sana, lakini zinapendeza ukiziangalia hivi na taa zikiwaka vizuri, unapata stable ambayo iko fresh. Kwa hiyo jamani, hii ilikuwa ni tour. Wale mnaopenda tour ya Oviedo iko vizuri, wageuzie kule, waonyeshe upande wa kule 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 kule, upande wa kule, unaona na kile kinyumba kile kinyumba ndo wanakaa wasimamizi ambao watakuwepo. Nilikuwa nawatisha kipindi kile, ninawaambia mara oh, nyumba vyoo amna, nilikuwa nawatisha tu, lakini ukweli ni kwamba wale wanaofanya kazi hapa Oviedo watakuwa wana stay pale, ndio itakuwa geto lao, ili kufanya waishi vizuri, wajisikie raha, wafurahie maisha, lakini pia wafanye kazi kwa moyo. Pale pana jiko, pana toilet na kuna nini. Kwa hiyo sasa hivi wanachimbua chimbua mule, wakimaliza hapo wanaenda kuchapia pale, tunakuja kufanya finishing. Mami, iko pro hapa ndo imeisha kwenye kona hii, ndo imeisha kwenye hiyo nguzo eh. Inatakiwa itengenezwe vizuri, haiwezi kubaki chafu chafu hivyo. Yaani muinyoshe inyoke vizuri, inatakiwa ipendeze. Alafu hizi nguzo pia na zenyewe kule zingine zimekaa hivi, zimekaa tafikiri kichuguu. Mudi. Watakuja watu watasema tulifanya kazi kama ya watoto. Vivi huku kwenye hizi nguzo mbona hazijakaa vizuri? Nguzo zinatakiwa zichongewe zinyoke vizuri zipendeze. Alafu pia hapa pana hizi nguzo hizi sasa ndo tunazungushia fence huko. Kwa hizi tunazitengenezaga wenyewe hizi.
Hivi hizi mnazimwagia maji kweli? Mnazimwagia maji? Mmeshamaliza? Zishaisha eh? Kwa jamani, kutokea hapa Oviedo, hizi zitunze zitatumika tena baadaye. This is King of Oviedo kutokea hapa Oviedo, na nilikuwa nawapitisha kwenye samaki pamoja na sehemu ya farasi. Kwa hiyo tutakuwa na farasi 10 hapa, watakuwa wakikaa hapa wakitembea, wakikimbia. Wakija marafiki zangu ambao sheria, ili uweze kupanda farasi lazima uwe na kilo chini ya 80, kilo chini ya 80. Sasa wewe njoo na kilo zako zilizozidi 80, utaendelea kuwaona, hutopanda. Farasi wangu hapandwi na mtu aliyezidi kilo 80. Wale mabonge wote, mbega na ndugu zako wote wenye miili mikubwa, biashara yenu imeisha. Hamwezi kupanda farasi wangu, mtakuwa mnawaona tu kwenye picha na mtakuwa mnapiga nao picha. Kazi nyingine haitakuwepo. Asante sana.